Wanaume wawili wanaodhaniwa kuwa ni majambazi wenye silaha wameuawa kwa kupigwa risasi na maofisa wa Jeshi la Polisi mkoani Mwanza wakati wakijaribu kutekeleza tukio hilo. Kamanda wa Polisi Mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa akizungumza leo Ijumaa Januari 10, 2025 na vyombo vya habari jijini humo, amesema wanaume hao ambao walivaa magauni na vilemba kuficha utambulisho wao wameuawa usiku wa kuamkia leo. Mutafungwa amesema wakiwa wanne walifika yalipo makazi ya mfanyabiashara Flora Abdallah mtaa wa Kabambo kata ya Kiseke wilayani Ilemela mkoani Mwanza kisha kujaribu kuingia ndani kwa ajili ya kupora fedha.
Ni kwamba siku ya tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025 ilikuwa ni majira ya saa 2 na dakika 45 za usiku huko katika mtaa wa Kabambo ambao upo katika kata ya Kiseke, tarafa ya Ilemela na wilaya ya Ilemela katika mkoa huu wa Mwanza. Watu wawili ambao jinsia yao ni ya kiume ambao wanadhaniwa kuwa ni majambazi. Watu hao walikuwa wamevalia mavazi ya kike kwa lengo la kuficha jinsia na muonekano wao. Watu hao majina na anwani zao hazikuweza kufahamika mara moja. Watu hao waliuawa kwa kupigwa risasi na askari wa jeshi la polisi waliokuwa wakifanya doria katika maeneo hayo. Baada ya watu hao kuvamia nyumbani kwa mfanyabiashara aitwaye Flora Sungura Abdallah ambaye umri wake ni miaka 42, kabila lake ni Mzigua, mkazi wa mtaa wa Kabambo. Walivamiwa nyumba kwa lengo la kufanya tukio la kihalifu, ambapo walifanikiwa kuingia ndani wakati mfanyabiashara huyo akiwa amefunguliwa gate na familia yake, na wakati huo huyo mfanyabiashara alikuwa akitoka kwenye shughuli zake za kibiashara huko katikati ya jiji la Mwanza. Watu hao ambao walifanikiwa kuingia naye ndani ya gate walikuwa wamebeba silaha, yani bunduki aina ya shotgun moja iliyotengenezwa kienyeji ambayo ilikuwa ina risasi mbili, na wengine walikuwa na mapanga mawili na rungu. Ndugu waandishi wa habari, wakazi wa eneo hilo ambapo anakaa yule mfanyabiashara walipoona tukio hilo, wakishirikiana na baadhi ya wanafamilia, waliweza kupiga kelele za kuomba msaada, na taarifa hizo ziliweza kufika kwa jeshi la polisi, kwa askari wetu waliokuwa doria maeneo hayo. Askari wa jeshi la polisi kwa uharaka walifika eneo la tukio kwa ajili ya kutoa msaada, na mara tu walipofika katika eneo hilo, askari wetu waliwataka watu hao waliokuwa na silaha, mapanga, waliokuwa na bunduki, mapanga na marungu kujisalimisha mara moja kwa jeshi la polisi ili waweze kukamatwa. Watu hao wenye silaha waliamua kukaidi amri hiyo ya jeshi la polisi na kutaka kuwadhuru wakazi waliokuwa katika nyumba hiyo pamoja na askari wetu. Kutokana na hali hiyo, ndipo askari wa jeshi la polisi waliweza kufyatua risasi na hivyo kusababisha watu wawili ambao mmoja alishika hiyo bunduki na mwingine akiwa na panga. Watu hao waliweza kujeruhiwa kwa risasi hizo na kusababisha watu hao kupoteza maisha papo hapo. Miili ya watu hao ambayo hata hivyo haijatambuliwa imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa Bugando ikisubiri utaratibu wa kuweza kutambuliwa na utaratibu wa uchunguzi wa kitaalamu, yani postmortem. Ndugu waandishi wa habari, katika tukio hilo hakuna mali yoyote iliyoibiwa, na maana wahalifu hao hawakufanikiwa kupora kitu chochote.
Waandishi wa habari, katika tukio hilo silaha aina ya shotgun moja na risasi mbili, mapanga mawili, rungu na begi la mgongoni likiwa na nguo kama suruali, shati, bisibisi na viatu, mali za hao watu tunaowashuku kuwa ni majambazi ziliweza kupatikana. Vielelezo hivyo viliweza kuletwa katika kituo cha polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Katika tukio hilo pia watu wawili wa jinsia ya kiume ambao walikuwa ni washiriki katika tukio hilo, ambao majina yao pia hayajafahamika, walifanikiwa kutoroka kwa kutumia usafiri wa pikipiki. Pikipiki hiyo pia namba zake za usajili hazikuweza kufahamika mara moja. Walifanikiwa kutoroka katika eneo hilo la tukio. Wamevaa magauni na vilemba ili waonekane kama wanawake. Bahati mbaya tu vitu hivyo hatujavileta hapo kwa sababu ya mazingira yake na namna walivyokamatwa.
Akizungumza nyumbani kwake mtaa wa Kabambo, kata ya Kiseke wilayani Ilemela mkoani Mwanza, Flora Abdallah amesema watu hao walianza kumfuatilia tangu usiku wa kuamkia Jumapili ya Januari 5, 2025.
Vile vile nashukuru jeshi la polisi hata kwa siku hiyo. Yaani Mungu awabariki sana kwa sababu walifika kwa wakati, nisiwe mwongo. Kwa hiyo nawashukuru majirani zangu, nawashukuru vile vile jeshi la polisi kwa ajili ya msaada wao. Kwa kweli walifika kwa wakati hata kwa siku hiyo. Mungu awabariki sana.
Lakini labda pengine ulikuwa unapata wasiwasi fulani, labda kuna watu wanakufuatilia.
Kwa kipindi cha nyuma hapana, lakini baada ya hilo tukio hiyo Jumamosi kuamkia Jumapili, mimi nafikiri Jumapili sikuenda kazini, nikawa nyumbani kwa sababu nilikuwa nimeshaogopa sana. Lakini Jumatatu nikawa nimeenda kazini. Nilipoenda kazini Jumatatu, kipindi narudi kwenye kona ya nyumba yangu hapo, nikakuta watu wamekaa wanne kwenye msingi. Kuna dada mmoja anaitwa Jessica amejenga msingi. Alipokuwa amekaa hapo nikaogopa. Wamevaa masai zile zile ambazo tuliona kwenye CCTV kamera. Kwa hiyo na wengine wamevaa makofia. Nikaogopa kuingia ndani, nikampigia jirani yangu Baba Chale. Nilipompigia nikamwambia Baba Chale, nikaenda mpaka kwake nikapitiliza. Sikutaka kuingia ndani. Nikapitiliza mpaka kwa Baba Chale, Baba Chale akaja ndo akanisindikiza mpaka getini nikaingia ndani. Sasa tokea hapo nikaanza kuwa na wasiwasi. Kama hao walikuja, mbona ni kama wale wale wananifuatilia? Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa.
Na leo imekuwa hivyo hivyo.
Sasa kwa siku ya leo mimi nilikuwa dukani. Nimekaa mpaka nafikiri ilikuwa saa 1:30 usiku. Nilikuwa mimi na dadangu Grace na wateja na wadada. Nilivyofunga nikaingia kwenye gari. Na kila mtu akaenda na maisha yake. Nakuja nyumbani, nimefika hapa karibia na Kemondo, nikaona kama kuna boda mbili. Si unajua imeshatokea tukio, kwa hiyo nikawa naogopa, yani bado sijawa na amani. Nikaona kama kuna boda zinanifuatilia, boda mbili. Nilivyoziona zile boda nikasema, hebu ngoja niendelee. Nimeendelea nakata kona kama naenda hiki kituo cha mafuta. Sikumbuki kinaitwaje. Nashangaa zipo nyuma yangu, zikapitiliza. Nikaogopa, nikasema hizi boda kwa nini zinanifuatilia? Zikaenda mbele zikasimama. Mimi nilivyotoka pale nikasema nikampigia ni nani huyu, ni RCO? RCO maana ndo hata siku ya tukio la tarehe 5 nilimpigia na nikaenda kuripoti Kirumba. Basi nikampigia nikamwambia bosi, naona kama kuna watu wananifuatilia. Akasema wanakufuatilia? Nikamwambia ndio. Akasema hebu jaribu kugeuza mwelekeo unakoenda, alafu niambie. Kweli nikageuza mwelekeo nikarudi kama naenda Nyakato Buswelu. Nimeenda nimefika Mabatini bado nawaona wale watu wako nyuma yangu. Nilipoona nikampigia nikamwambia bosi wananifuatilia mpaka huko. Akasema sasa wewe nenda pole pole, mimi natuma maskari tunaenda pale. Nenda pole pole, maskari kwanza wafike. Basi kwenda mimi nikaanza kwenda pole pole. Nikaenda nikafika kwenye kona naingia naona watu wako nyuma yangu. Fika hapa nyumbani nikawa nimeshawapigia maskari walikuwa wameshafika, nikamwambia binti yangu afungulie. Basi nimefika nyumbani ni dakika chache tu. Nimefika nyumbani nikawa nimewapigia binti yangu nikamwambia mimi niko Karibu, kwa hiyo fungua geti niingie moja kwa moja. Vile mimi naingia tu kwenye geti, kumbe walikuwa wana wenzao, sio nafikiri walikuwa wanawasiliana na wale wenzao. Basi kwa hiyo wale wenzao, mimi naingiza gari tu na wenyewe wapo nyuma yangu. Sasa mimi kwa ile taharuki nimetoka tu nakimbia ndani. Yaani hapo nilikuwa siamini hata kama kuna maskari tayari nini. Unajua mtu anaweza kukwambia yupo, lakini nikawa napigania roho yangu. Kwa hiyo nikatoka nikakimbia ndani, mmoja akanikimbiza mpaka ndani na askari wakaja kwa nyuma. Lakini nikasikia risasi. Ti, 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 ti. Lakini sasa unajua mimi nilikuwa nishachanganyikiwa. Nikakimbia mpaka ndani, yule akanifuata, maskari wakamfuata, wakawa wamempiga risasi pale ndani. Kwa hiyo mimi nikaogopa hata kutoka nje. Imechukua muda. Baadaye wakasema twende tu twende, wakawakimbiza wengine walikimbia nao wa boda. Wale walikuwa na pikipiki hawakukamatwa nafikiri. Kwa sababu niliona baadaye nikaambiwa maskari wametoka nje, wakaja kurudi kwa muda. Lakini huko waliko nje nikawa nasikia zile mlio wa risasi. Te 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 hivyo. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa.